Mtumishi, huduma ipo tu, pata muda wa kupumzika. Hii ni question and answer na Anili Black.
Wow, hii ni Biblia Kidigitali platform inayokupa uchambuzi wa mambo mbalimbali yanayohusu neno la Mungu na Ukristo hapa ulimwenguni. Na leo nimetembelewa na mgeni kutoka nchi za nje. Atajitambulisha nami nitamuuliza swali moja tu au mawili kwa leo. Karibu mgeni wetu.
Welcome so much.
What is your name?
Reverend Dr. Paul Marzan. I'm a president of International Ministerial Fellowship and also what they call a general overseer of 2,000 Pastors America, 12,000 Pastors Africa.
Mimi ni naitwa Reverend Dr. Paul Marzan, ni rais wa huduma ya International Ministerial Fellowship, nikisimamia pia wachungaji zaidi ya 2,000 Marekani na hapa Afrika.
Oh, wow, kama mlivyosikia leo tuna mgeni mkubwa sana hapa kwetu Biblia Kidigitali. Na ninataka nimuulize swali moja kwa sababu ya uzoefu wake wa kusimamia huduma kubwa hii ya kimataifa kutoka Marekani. Kuna hasara gani watumishi wanapokuwa wamekosa muda wa kupumzika? Please translate.
Today we are together with this man of God, and my question to the servant of God is, what do you think can be
A problem for pastor.
a problem or consequences if pastors cannot get time to rest?
Yeah, that's a great, great question.
Yeah.
Many times people that are younger feel that they're going to do ministry forever.
Hilo ni swali zuri, maana watu wengi ambao bado ni vijana huwa wanafikiri wanaweza kufanya huduma siku zote,
But those of us who have years of experience,
Yeah.
lakini kwetu sisi ambao tuna miaka ya uzoefu
we can look back and we can see how many of our pastors we started with
Yeah.
tunaweza tukaangalia nyuma na kuangalia wachungaji tulioanza nao kazi
are no longer in ministry.
wameshaondoka kabisa katika wigo wa huduma.
And so we must learn from sometimes the mistakes or the problems that have taken some pastors away from their calling.
Kwa hiyo tunaweza tukaona ya kwamba tayari wengine wameshatoka katika ule wito wao wa kwanza,
One of those problems is they overwork. It's called workaholism. They work and they think work is their God.
na mojawapo ya matatizo walionao ni ile hali ya kufanya kazi sana wakidhani ni kazi ya Mungu na kukosa muda wa kupumzika.
I shared at the conference, I had that same sin problem, that same issue.
Na mimi nilionyesha mkutano kuwa nilikuwa na tatizo hilo hilo,
And I still struggle with it from time to time.
na wakati mwingine pia bado napambana na tatizo hilo,
I want to serve God,
wakati ambao nataka nimtumikie Mungu,
but at the same time, I do not want to make work an idol where it's more important than God himself.
lakini wakati fulani nisingelipenda mtu aifanye kazi kuwa kama ni miungu, bali amtumikie Mungu lakini katika hali ya uhuru.
So what we must do is we must focus on God first
Kwa hiyo tunachopaswa kufanya ni kwanza ni kumwelekea Mungu,
and our calling or our church second.
na kisha katika wito wetu na makanisa yetu.
I would say it's even this, it's God first,
Kwa hiyo na hii labda naweza kusema ni Mungu kwanza, alafu familia namba 2, na ya tatu
family second, I am third, and my work or my ministry is fourth.
inakuja kazi na huduma yangu inakuwa kama ya 4,
So we can have a sense of balance in our life.
ili tuwe na hali ya mzani ulio balance katika maisha yetu.
When that doesn't happen well,
Inapokuwa haijafanyika vizuri hiyo,
I see pastors who sometimes overwork and they get sick a lot.
naona wachungaji ambao wanaweza akafanya kazi sana, mwisho wakaingia katika hali ya maradhi.
Sometimes so sick they must leave ministry.
Wengine wanaugua mpaka wanaacha kazi ya huduma.
Sometimes they are so stressed
Wakati mwingine wanakuwa ni watu wenye msongo wa mawazo
they abuse alcohol or drugs.
mpaka wanajikuta wamerudi kwenye kutumia pombe na madawa ya kulevya.
Sometimes they work so hard
Wakati mwingine wanafanya kazi sana,
they lose their wife or families.
wanapoteza wenzi wao na familia zao.
Sometimes they even go through divorce
Wengine mpaka wanafikia hatua ya kuachana katika ndoa,
because the church becomes more like an adulterous affair.
kwa sababu kanisa linageuka ama huduma inageuka inakuwa ni kama miungu anayoiabudu na kuacha familia zao.
And sometimes pastors even get into adultery
Wakati mwingine wachungaji wanajikuta wameanguka katika zinaa
as a way to release all the stress.
ili waweze kujipa pumziko wenyewe katika hali isiyo sahihi.
That's why we discuss the importance of taking time for rest, taking times with family, so that we can stay in ministry for the long haul.
Hiyo ndio maana tumesisitiza sana kwenye wachungaji kupata muda wa kupumzika na kuwa na familia zao ili kutengeneza mazingira yanayo balance maisha yao.
Na, kama mlivyosikia, pastors na minister tunapaswa kuwa na muda wa kupumzika ili kuweza kuovercome vitu kama hivyo.
Shukuru.
Asanteni tena, tutakapokutana tena. Tunashukuru.